Ishi inaendelea na actually sisi hatufanyi harambee, sisi tunakusanya michango ya wanasimba kwa ajili ya kushiriki ujenzi wa Simba. Na
Mwenyekiti, tunatoa tu labda pengine la hiyo nayo ni vizuri tukakumbushana. Nijikite sana kusiliba kwenye upande wa wezi wa mitandao. Maana sisi tukatuma hizo hela au tukazituma zikaja kwenye mitandao ya wajanja wajanja, baadaye katuletea shida. Kwa hiyo nalo msilibe kweli kweli.
Ni kweli hiyo tuna take note na tunakushukuru kwa ushauri wako. Zaidi ya kwamba tulilolisema, ukituma fedha hakikisha kwamba jina linaloonekana ni lile ambalo limetamkwa. Hiyo njia ya kwanza. Lakini la pili, usimpe mtu mkononi fedha kwambia nenda kanilipie. Hapana, fanya wewe mwenyewe huo utaratibu wako mawakala wa mabenki, na kama tulivyosema tunajaribu kuongea na benki nyingine za umma ili tuweze kuwashirikisha katika hili.
Asante mwenyekiti. Tunaamua, tunaweza. Simba yetu, uwanja wetu. Utaona kwenye mitandao ya kijamii kila kitu imepostiwa, iko very clear. Kaka wa Bongo 5.
La kwanza, najua wengi walikuwa na kiu kuhusiana na masuala yanayoendelea kuhusu usajili na kadhalika. Hatujakuwa tayari kutoa taarifa hizo, na hata nyuma ya hii curtain hapa imesukumwa sukumwa sana, kuna mtu anazimiwa alikuwa huko nyuma. Bado hatujafikia maafikiano ya mwisho, tutatoa taarifa muda mfupi unaokuja, lakini taarifa ya technical bench ndiyo ambayo itatupa mwongozo wa nani wa kumwongeza, nani wa kumpunguza. La pili, kulikuwa na hoja kuhusu mkurugenzi wa wanachama, nayo vile vile tuwahakikishie tunafanya kazi, muda mfupi ujao tunaamini kwamba tutatoa taarifa hiyo. Na la mwisho kuhusiana na msemaji wa club, kwa sasa tunaendelea kuwa na tulionao, tutakapokuwa tayari kutoa taarifa nyingine, tunaamini kabla ya kufikia mwanzo wa mwaka unaofuata tutakuwa tumefikia kwenye hatua nzuri. Asanteni sana.